Jibril anamsomea tena Muhammad aya hii, anasema Mungu anamwambia innahu laqawlun rasulun karim. Hiyo Qur'ani ni neno la mjumbe mtukufu kutoka kwa Mungu Jibril kuja kwa Mtume Muhammad. Innahu laqawlun rasulun karim. Huyo Jibril quwwatin inda dhil arshi muta'in thumma amin.
Mashaallah.
Napata hiyo rehema hiyo ya kwako hiyo, wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Hapo Mungu anakuja kwako na Jibril anaruka na mibawa yake toka kumbe kwa kwangu mimi ndio Mungu kwa
Allahumma
Sasa anajisifu Jibril katika zile sifa chache zile, anasifiwa na Mungu mbele ya hadhara ya Mtume Muhammad. Leo anatokea kibaraka mmoja kavaa kanzu yake fupi na kipara, inna lillahi.
Wa inna ilaihi.
Ndugu zangu, nataka kuambia, mkija katika hadhara ya Mtume njoni vizuri, njoni vizuri. Mtume huyu kumshughulikia kwa jambo lolote kwa ajili ya taadhima ya Mtume Muhammad, basi malaika wanashughulika kwa ajili ya Mtume Muhammad. Kila ujumbe wa Jibrili, wale wajumbe wakipigania nani Jibrili atachukua wajumbe kwenda nao. Hata siku ile ya Lailatul Qadri, tanazzalu malaikatu waruh fiha biidhni rabbi, ule ujumbe wa Ruh Jibril anachukua makundi, anasema Mungu hawa basi kuja kuwaona umma Muhammad, kwa sababu malaika walimpinga Mungu, atajala fiha man yufsidu wa yasfiku dimaa. Mungu atakuweka humu ndani ya dunia watakaofanya uharibifu na kumwaga damu tena. Sala ya Mtume.
Allahumma.
Sasa Lailatul Qadri wanakuja kuona Waislamu kama stage show, stage show. Yani katizama wale wanaosema nyinyi watafanya uharibifu na kumwaga damu. Leo wakikaa, leo siku ya leo wanamtaja, wanamshukuru, wanachesha. Hebu nenda Jibrili wapeleke kwa kaona. Wanakuja kutuona sisi twamwabudu Mungu. Sasa hao ni kama kushukwa kwamba Mungu asema tazameni walivyo. Haya, ummati Muhammad hajatizama. Basi inshallah taala, huyo ndio Mtume Muhammad, na ndio mwanachuoni mmoja akasema Lailatul Qadri basi haina cheo kama siku aliyozaliwa Mtume Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ile cheo chake ni kikubwa sana kuzaliwa Mtume Muhammad. Hii ni leo Lailatul Maulidi Nabii Muhammad. Mungu atujalie kheri inshallah. Wazee wangu, sisi tumekuja hapa kwa watu wa tarika hawa.